Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tupo wilayani Chato tukiangalia maisha ya wakazi wa Chato baada ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Nimekutana na wananchi mbalimbali ambao wanazungumzia hali fursa ya kiuchumi iliyokuwepo kila wakati baada ya Rais Magufuli kuja kupumzika nyumbani Chato. Wananchi wanazungumzia fursa walizozipata kama dereva bodaboda, waendesha taksi, hoteli na mama ntilie ambao wanatuambia walikuwa wananufaikaje na ujio wa rais.
Mimi kwa majina ni Saidi James Mwendo, mkazi wa Chato. Nakumbuka kwa Chato hapa jinsi alivyokuwa wakiingia wageni Chato, tulikuwa tumeanza kujenga nyumba za maana, watu walikuwa wanaingia wageni kwa kila sehemu, lakini kwa muda hatujui kama tutapata rais kama huyu. Basi Tanzania naiomba iwe na uvumilivu kwa hali kama hii, jinsi tulivyoumia na msiba kama huu wa mheshimiwa wetu Rais Magufuli. Kiwastani Chato ilikuwa imeanza kupanuka. Chato ilivyokuwa finye, kwa sasa tulikuwa na uwanja wa ndege, stendi mpya ilikuwa imeshaanza kuandaliwa. Hatujui kama rais atakayekuja atatumaliza stendi yetu, hatujui. Basi tunaomba Mungu atakayeachiwa mkoba atusaidie, atuone kwamba sisi ni wananchi, sisi tulikuwa kwa mheshimiwa. Yangu ni hayo tu, mtangazaji.
Mimi naitwa Faustine Spiriani, dereva taksi wa Chato. Na yani kwa tukio hili mimi binafsi limeshanishtusha sana yani. Nipata simanzi kubwa. Maana malengo aliyokuwa ametuahidi kwa watu wa Chato, sidhani kama kuna mwingine atakayeweza kutusaidia yaweze kutimia. Na Chato haikuwa hivi. Chato ilikuwa ni kijiji. Naona, lakini ametutoa kwenye kijiji, ametupeleka kwenye kata, ametutoa kwenye kata, hatimaye ametufikisha kwenye wilaya. Unaona? Lakini kule kuondoka kwake ni pengo kubwa kwa Chato kama Chato, na kwa Chato nayo ifahamu mimi, sidhani kama itasonga mbele. Uongo zambi. Kipindi hapo kwa kija, maana wageni aliokuwa wanakuja nao walikuwa ni wengi. Kwa hiyo ile changamoto ya abiria walikuwepo. Sasa ni wale wageni waliokuwa wakija nao, tulikuwa tunawasafisha. Wakati mwingine watu kodi unawatoa hapa kuwapeleka Mganza, wengine watu kodi kuwatoa hapa kuwapeleka Buseresere. Unaona? Kwa maana hiyo mimi binafsi hapa nimeshafeli.
Akiwepo nguo anatengeneza shilingi ngapi? Akiondoka inakuwa shilingi ngapi? Kwa siku mzunguko unakuwaje?
Mzunguko ulikuwa ni 60,000 kwa taksi kama taksi hadi 80. Na anapoondoka mzunguko unabaki kurudi nyuma inakuwa ni 20,000, 15.
Kwa kweli Magufuli kipindi huwa akija huwa tunafanya biashara sana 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 sana, na mpaka hata jana tunasema leo Chato tumekuwa kichakani, hatutamuona tena, na maana tulikuwa tunafanya biashara iwe grocery iwe vinywaji iwe chakula. Kweli toka jana tumedorola sana.
Kuna miradi mingi alikuwa ameianzisha, unaizungumziaje?
Hiyo yote tumeshaizungumzia. Kuna hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa, kuna stendi tulibomolewa hapa stendi, tukasema natutengenezea stendi, lakini hatujui itakuwaje.
Kwa jina naitwa Baraka William, natokea hapa Chato. Kwa kweli tumepata pigo kubwa sana, kwa sababu kipindi akawa anakuja huku sisi kwa tunafanya biashara sana kwa siku, unaona, lakini sasa hivi ameondoka, ndio hivyo sasa, hatujui sasa, labda Mama Samia labda naye atakuwa anakuja kuja huku mara moja mara moja. Sasa hatujajua sasa uongozi wake, maana kipindi yeye akiwepo tulikuwa tuna watu wengi huko wa kutoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa. Maana kuna kipindi hapa amekuja amekaa kama mwezi hivi mmoja hivi, mauzo yalikuwa vizuri sana.
Unauza hata shilingi ngapi?
Kipindi yupo ulikuwa unauza hata 500,000, 400,000, lakini sasa hivi naona tempo imeshuka kidogo. Kwa siku naweza kuuza hata 200,000, 150,000, 100,000, na siku zingine kabisa unajikuta tunauza 80. Unaona? Sasa hivi ndio ameondoka hivi sasa ndio inakuwa tena, yani hatujui tu, labda ngoja tuone uongozi wa nani wa Mama Samia inakuwaje.
Kwa jina naitwa Happiness Ndalala, ni mfanya biashara hapa Muungano. Fanya biashara kujishughulisha na bidhaa ndogo ndogo. Kwa kweli kwangu mimi Magufuli ametuachia pengo kubwa sana. Tulikuwa tunampenda sana. Magufuli akija biashara ilikuwa ni nzuri sana. Wateja watakuwepo, lakini sio kama zamani, yani walikuwa wengi sana.
Wakati amekuja kupumzika nyumbani, ulikuwa unauza kama shilingi ngapi? Akiondoka unabaki kuuza kama shilingi ngapi?
Akija nilikuwa nauza hata zaidi ya 20,000. Sasa akiondoka 5,000, 10,000, ndio hivyo.
Kwa majina naitwa Abraham John Maganga. Watu huwa wanaona ndio sehemu ya fursa ya kuja Chato kwa ule muda ambao atakuwa mzee yupo, basi na wenyewe unapata kipato fulani. Lakini ni sekta nyingi kama saluni zitafanya kazi, sio hoteli tu peke yake, zipo sehemu nyingi, bodaboda chanting zitakuwa nyingi, umeona. Kwa hiyo kunakuwa kuna kafaraja fulani hivi kwamba hivi baba amekuja. Kwa upande wangu, wapo wengi wataongea kwamba mara mzee kaenda, kwa hiyo tuone wataishije bila Magufuli sijui nini. Yapo tu maneno tunayasikia mengi tu, lakini mimi kama mimi naamini haya maneno ya kusema eti Chato bila Magufuli haipo, hapana. Mimi ninachoamini mimi na napenda pia na watu wengine waamini, wa trust kwamba Magufuli yupo.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, haya ndio alikuwa maoni ya wananchi wa wilaya ya Chato kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Endelea kufuatilia matangazo ya Mwananchi Digital ili kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka wilayani Chato, Rehema Matoa, Mwananchi Digital.